Karibu bwana Lasi.
Ah, ndugu yangu nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Jisikia uko huru.
Haina shida. Wewe mbona ndugu yangu?
Hapa ndio nyumbani. Karibu sana ndugu yangu.
Safi. Sasa bwana yaani unajua bwana, kwa mazingira pale nakukutana nayo pale. Yaani hata sijapendelewa kabisa. Kwa hiyo ulivyoniita huku kidogo unaweza kanipa dondoo kadhaa nikajua nini kitu ambacho kimekusibu. Maana ni muda.
Ni kweli ndugu yangu.
Sawa.
Mimi nilibahatika kupata mwanamke. Nimeishi naye kwa muda mrefu sana. Sikuoa kwa barua wala kupeleka kitu chochote kule nyumbani kwao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa siku hizi za nyuma, siku mbili zilizopita hizi, mamake alikuja hapa. Alikuja, ujio wake ulikuwa ni wa ghafla sana, kwa sababu sijawahi kumuona kufika hapa. Unaona, toka alifikaga kipindi hicho. Kwa hiyo hata alipofika kidogo mimi nilikuwa na wasiwasi. Nikawa najiuliza huku na nini?
Sawa sawa.
Basi nikamkaribisha pale mama, nilipomkaribisha nikamwita mke wangu, nikajua labda huenda mama amekuja tu kufanya nini? Kutusalimia. Kwa hiyo nikamwita mke wangu ndani, mke wangu akafika nje, alipofika kweli tumeongeaongea na mama yake, mwisho wa siku naona mama ghafla kuja juu. Hapa mimi baba yako amenituma nije nikuchukue kwa sababu nyumbani barua haijafanya nini? Haijapelekwa.
Sawa sawa.
Nilikuwa nijaribu kuomba sana msamaha, niliomba sana msamaha, niliomba sana, nikamwambia mama jaribu univumilie, lakini ikaonekana ashindwa kunisikiliza. Kwa hiyo hata yale mazingira ambayo umenikuta pale, kuna changamoto nilizipitia.
Okay. Nataka nikwambie pole sana. Kwa sababu ya maisha ambayo kukutana nayo pale, yaani kwa hali tu ya kawaida kijamii, yaani inahuzunisha sana. Huenda hata ningewa mimi kwa mazingira hayo, yaani kwa kweli ningeumia sana. Hapa bado naumia kulingana na mimi ni rafiki yangu, ndugu yangu wa karibu sana.
Yaani hata sijui nianzie wapi kukwambia rafiki yangu, maana sikutegemea kama nitafikia wakati huu sasa. Haya yote nayafanya kwa sababu ya mke wangu. Napambana naokota makopo kwa sababu ya mke wangu. Nampenda sana mke wangu.
Naona leo umenibadilikia sana mke wa James.
Hamna, kawaida tu, si unajua sasa hivi nimerudi kwa mama.
Okay. Basi isiwe shida, kama tulivyoongea mwanzo, tunaweza tukaenda nyumbani.
Sawa, hamna shida. Tunaweza tukaenda.
Twende.
Oh, oh, Ambidone. Ukiwa na pesa unakula vizuri, umasikini mbele za watu unazalika. Pesa ndo kila kitu kwenye dunia.
Hivyo basi naamini ya kwamba ninavyookota haya makopo nitauza, nitakuwa napata hela kuweza kufanya nini, kumkomboa mke wangu. Kwa hiyo ilinigharimu niishi maisha hayo, kwa sababu sina msaada, sina wazazi kusema watanisaidia, ndugu. Unajua ndugu yangu, familia yangu ilipotea muda mrefu sana. Hivyo haya maisha nilikuwa na ganga mwenyewe. Kwa hiyo nimeona sio vema nipambane kwa namna hiyo ili niweze nikamgomboa mke wangu.
Ndugu yangu, inasikitisha, yaani inahuzunisha, mwenye ndani ya moyo wangu naumia. Yaani tungeingia ndani ya moyo wangu unajua jinsi gani naumia. Yaani sipendi rafiki yangu au ndugu yangu awe anaishi maisha kama haya, alafu nishakuzoea mwanzo.
Nimeumia sana hapo wakati naokota makopo nilikutana na mama mkwe, alinizalilisha sana, yaani sana mbele za watu, kwani nijisikia vibaya sana, ila nampenda sana mke wangu, niko tayari kufanya lolote kwa ajili ya mke wangu.
Yaani sina msaada, yaani ningesema bwana, na mimi kidogo nipo kwenye afadhali wa maisha, basi ningekusaidia, huenda tungeishi vizuri, ila kwa saizi sina cha kukusaidia. Msaada wangu ndugu yangu, hebu jaribu kuishi maisha kama ya mwanzo. Mwanzo ulikuwa unaenda kanisani, ulikuwa msafi, yaani ulikuwa mtu wa dini, uambiwi na mtu yoyote kuhusu dini. Sasa sijui ndugu yangu hapo ulipokuja kufeli na kuna karibu umeingia kwenye maisha.
Kama haya. Alafu utambue Mungu naye bado ana nafasi yake. Kwa hiyo siku zote unaweza kaendelea kufanya kazi, ila siku moja tukaenda kumshukuru Mungu wako. Nalo linawezekana.
Umenishauri vizuri sana, na ndio maana nakupenda sana rafiki yangu Lasi. Na hata hivyo nikikamilisha hela ambayo nahitaji kwenda kumgomboa mke wangu, unaweza kawa mshenga wangu. Nisaidie ndugu yangu.
Usijali. Maadamu imeshatokea, maji yakishamwagika hayazoleki. Nitajitahidi juu chini nikusaidie ndugu yangu wewe kwenye hali ya kawaida kama ilivyokuwa mwanzo. Ukifedheka wewe sawa na mimi nafedheka. Kwa hiyo chako changu, changu chako. Basi tushirikiane kwa umoja, tutatue tatizo uweze kuishi kama zamani. Na kuomba tushirikiane ndugu yangu. Siwezi kukuacha wala siwezi kukutupa kwa kuwa upo kwenye mazingira haya. Najua tumetoka mbali wewe na mimi.
Komando na kukibunduki siangalii sura, eti nicheke na nyani mwisho nivune mapua, sitaki shari na wanangu wa kijiwe. Na kaza moyo kusaka not, kesho niwe kama Pakrisa. Na kunja ndita na kaza Mungu nagawa kwa wote. Naongoza sakata ushindi kitu cha umuhimu, kutokukata tamaa. Alhamdulillah. Mungu ana blessing, ana blessing, blessing. Cha umuhimu mkono unapita kwenye kinywa, kwa kinywa. Leo kuna afadhali tofauti na jana, jana, jana. Mungu ametublesi wote tuseme amina. Mungu wetu leo ametuona wote tuseme amina. Mungu wetu leo ametubariki. Mungu wangu.
Ah, usivue, kuwa huru.
Mungu wangu.
Kuwa na amani.
Na nyumba kubwa hivi.
Ah, kawaida tu. Kuwa na amani.
Kwenye subira inavuta heri bango, sikate tamaa kwenye kutafuta pesa, vita moyo konde
Unaona unapata burudani. Karibu.
kata foleni na hesabu yako kesho.
Asante.
Unaona Mele, mambo yako haya.
Karibu. Asante.
Ah. Mele, marahaba sasa hivi.
Shikamoo.
Ah. Samahani mara moja. Mele, nakuomba mara moja. Ah, Mele, umeona mazingira hapa? Sasa unaona nimefika na mgeni. Sasa naomba nikukabidhi hela uende sokoni kule ununue mahitaji ya chakula. Na wewe pia kama una chochote kitu cha kununua utaenda kununua. Sawa?
Asante.
Haraka basi. Haya, asante.
Bwana umekuwa pekee sana kuyafariji maisha yangu. Sikutegemea kama nitakutana na wewe, huenda kidogo nikawa na furaha kwenye maisha yangu.
Sawa ndugu yangu, wala usiumie sana, haina haja kulia. Kosa hizi tufunge mkanda wewe na mimi, tujue jinsi gani tuweze kutatua. Sawa ndugu yangu?
Haina shida ndugu yangu.
Wala tusijali, haya mambo yataisha. Sisi binadamu, sawa.
Nimechelewa eh?
Hamna.
Ah. Eh? Niambie,
Fresh tu.
uko poa?
Yeah.
Sasa siku ile ambayo tumekutana pale, uliniambia ile siku unatoka nyumbani kwa James. Hivi ilikuwaje?
Yeah, nilikuwa natoka kule kwa James.
Eh.
Lakini hata hivyo ile siku mama alikuja kunichukua kwa sababu ile rafiki yako James kuna mambo fulani hivi hajayakamilisha.
Aha. Ah, kama tulivyoongea kwenye simu kwa Nimekuomba mara moja hapa ufike nyumbani, ila mwenyewe nilikuwa na jambo langu binafsi, nilikuwa naomba tuzungumze, endapo kama pale hautojali.
Sawa, hamna shida.
Eti.
Niambie. Tunaweza tukazungumza.
Safi tu. Nashindwa kuelewa nianzie wapi, ila naweza nikaanzia hapa. Najua mimi binadamu na wewe binadamu, ila jinsia tofauti, sijui unanielewa?
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Namaanisha kuwa kiufupi, nilikuwa nahitaji sana tuwe na mahusiano.
Embe Done, ukiwa na pesa unakula vizuri, masikini mbele za watu unasalika. Pesa ndo kila kitu kwenye dunia. Nilijaribu kuficha hisia zangu, lakini mwisho nimeshindwa. Nimeona bora niseme kweli wa moyo.